Ukienda kwa France hawajui jina Yesu. Yesu ni East Africa peke yake, ni jina iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Mnatafsiri majina ya watu, sisi hatutafsiri. Lao tungetafsiri tungemuita Modi, lakini hatutafsiri. Anaitwa Muhammad na Biblia imemtaja. Nikupe andiko, jina Muhammad ndani ya Biblia, utasilimu. Jina Muhammad ndani ya Biblia nikikupa utasilimu. Wewe hata Biblia uamini? Nyakati wa Kwanza 1:16, soma hiyo Biblia ya bluu.
Nyakati wa Kwanza.
1:16 anzia 15.
Haya.
Muhammad ndani ya Biblia ameitwa Muhammad.
Ni 16 direct.
Hata 15 anzia.
16.
15 anzia. Jina Muhammad kwenye Biblia njoo ukatae. Tena Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa ndani ya Biblia zaidi ya maandiko 80.
Tatu.
80. Sehemu 80, ingawa wachungaji hawataki kuwafundisheni. Soma hiyo
Mambo ya Nyakati 1:15 inasema.
1:15. Sikiliza listi ya majina ya watoto wa Ishmaeli.
Inasema 1:16 ndio naanzia 15.
15.
Na Mavadi
Ametajwa mtoto wa kwanza Mwarvadi,
na Mwarki na Msini na Mwarvadi na Mwarvadi.
Mwarki, Msini.
Nimerudia mara pili baba.
Endelea.
Na Mwarvadi na Muhammadi.
Umeenda mambo yako. Hebu rudia andiko 15 mpaka 16.
Inasema na Mahivi na Mwarki na Msini na Mwarvadi
Na Muhivi, na Muharki, na Msini, kisha kuna Mwarvadi, kisha kuna Msemari.
na Msemari na Muhammadi.
Mpe. Unaona huyo Muhammad ametajwa. Soma mwenyewe. Soma 16 huenda ukaiona ukasilimu saa hii. Soma 16. Soma tukusikie. Asome mwenyewe mwalimu wewe. Usimsomee, acha asome mwenyewe. Soma hebu. Soma tukusikie.
Mahamad,
Anzia, imeanza
Mwalvadi,
Ehe.
Msemali,
Msemari si Msomali, Msemari.
Semali na Mahamadi.
Ehe. Basi.
Lakini hapo wamesema Mahamadi, hawajasema Muhammad.
Hata Wakikuyu wanamuita Muhamadi, wanashindwa kutamka D.
Sema hiyo Biblia gani?
Hiyo tu si nyingine.
Nimeuliza ni kifungu gani?
Hii ni Nyakati wa Kwanza 1:16 King James. Bible yote tafuta. Hii yote Kiswahili soma. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Aenda pale tukufundishe. Enda pale.
Ungevaa kofia mrembo sana.
Aya. Hebu mpatie huyu aliyekuja kisha mara moja nizungumze na Waislamu. Mpe huyu.
Alafu Waislamu leteni kiti moja. Naona vikombe vimekuwa chache, viti zimekuwa chache.
Mpe huyu. Mpatie huyu Jordan.
Nani?
Huyu.
Jordan kaa.
Wote ni Majordan eh? Mpe. Mpe, hebu mpatie.
Haya, nani amekuja kwanza?
Huyu.
Haya.
Yule, eh? Unasemaje baba, umekuja mbio sana.
Nimekuja, nilikuwa kuna swali ya kwanza mlikuwa mnabishania kwamba Yesu sio mwana wa Mungu,
Majina,
Yes.
unaitwa nani?
na mimi nasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Muulize jina.
Ukiingia katika kitabu cha Eric,
Unaitwa nani kwanza? Unaitwa nani Eric? Unatetea Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Tulia kidogo, usisonge mbele, tunaenda logic kwanza. Huyu anaamini ni Mungu na wewe unaamini ni mwana wa Mungu. Mnaongelea Yesu gani?
Naongea Yesu katika kitabu cha Yohana 3:16, yeye ambaye ni mwana wa Mungu.
Ambaye ni mwana wa Mungu. Na huyu anasema hapana, ni Mungu.
Huyo mimi hapo ninakataa, sikubaliani na yeye.
Kwa hivyo unakataa Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo mtu akisema Yesu ni Mungu ni mrongo.
Hata huyu anasema ni Mungu.
Na sasa ni urongo.
Sasa tuulize. Mpe sasa, mpe sasa. Mpatie sasa.
Wewe
Tulia. Tulia. Wewe ndio Waislamu takbir. Takbir. Mpe huyu, mpatie.
Allahu Akbar.
Baba, huyu anasema wewe ni mrongo kwa kusema Yesu ni Mungu. Unasemaje?
Tutaenda kwa andiko.
Tunaenda kwa andiko.
Yes.
Huyu anasema wewe ni mrongo. Unayo andiko Yesu ni Mungu?
Yohana 1:18.
Mpe.
Yohana 1:18. Wewe umwambie jamani Mungu naye anatoa haya. Wewe unamwambia ni Mungu.
Sikiza andiko anaitoa sasa.
Haya.
Anasema Yesu ni Mungu, anatoa andiko. Soma hiyo 1:18.
Hii mambo ni ya Yohana 1:18 iseme Yesu ni Mungu.
Huyu ni Mkristo, another version. Anaamini Yesu ni son of God, si Mungu. Huyu naye ni another version. Anaamini ni Mungu hasa, na wote ni Wakristo.
Kabisa. Allahu Akbar.
Soma hiyo 1:18.
Hiyo ndio shida baba, kuchanganyikiwa vibaya.
Soma hiyo.
Na inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Mpe. Mpatie. Tulia. Tulia kidogo, mpatie hebu, mpatie maiki.
Aya, shika.
Kwa hivyo umethibitisha Yesu ni Mungu. Anataka kuchukulia video, anataka jione kwa video.
Hata ajione kwa video, ajione kwa
Angalia, kwa hivyo hiyo ndio andiko yako ya kuonyesha Yesu ni Mungu.
Na ziko mingi.
Hiyo ndio andiko yako, si ndio?
Ndio hiyo.
Mpe tuulize ameelewa.
Wewe umeelewa?
Huyu ametoa andiko.
Mimi naelewa Yohana 3:16.
Hii ingine hii uelewi. Hii huyu ametoa, sikiza, huyu ametoa mwalimu, msomaji, mwalimu, ndio.
Yohana gani?
Angalia baba, huyu ametoa andiko Yohana 1:18 inasema hakuna aliyemwona Mungu isipokuwa Mungu mwana pekee. Wachana simu.
Ndio hiyo tunataka tusome tuelewe vile inasema, vile mnasema, alafu tuelewe na mimi niende ile ya Yohana 3:16.
Concentrate na mimi. Kwa hivyo ona yako ingine tofauti na ile. Hii andiko huyu alitoa, unakubaliana nayo?
Moja nini? Kulingana na hiyo haya ninakubaliana, nikienda na hiyo ingine bado nitakubaliana nayo.
Kwa hivyo upingi yeye.
Simpingi kwa sababu iliandikwa.
Kwa hivyo unakubali Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Mnanichanganya kwa sababu
Huyu anasema Yesu ni Mungu. Wewe unakubaliana na yeye au unakataa hiyo Yesu Mungu?
najua mimi nasoma Yohana 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Hiyo ndio.
Inamaanisha Mungu alimtoa mwanawe wa pekee acha ulimwenguni.
Kwa hivyo wewe unakufa na Yohana 3:16 na huyo anakufa na Yohana 1:18. Imani mbili tofauti. Huyu Yohana 1:18 amejenga imani yake Yesu ni Mungu. Na wewe umetoa Yohana 3:16 umejenga imani yako Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu Yohana anawachanganya. Huyu Yohana anasema, huyu Yohana, huyu ni Yohana huyo huyo.
Tuchanganye kwa sababu hiyo
Kwa andiko ya 1:18 anasema Yesu ni Mungu. Kwa andiko ya Yohana 3:16 anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu hiyo hiyo moja, si kitabu mbili. Kitabu ngapi?
silisoma hiyo basi ya Yohana 1:18.
Hapo hiyo yako hatujakataa. Yako Yohana 3:16 Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Na huyu Yohana hiyo hiyo hakuenda 3:16, ameenda 1:18. Yesu ni Mungu. Yohana huyu mmoja.
Hapo wapi imesema Yesu ni Mungu? Kwa sababu inasema hapa hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Kwa hivyo hiyo haisemi Yesu ni,
Inasema Yesu ndiye alimfunua kwa sababu alitoka kifua.
kwa hivyo haisemi Yesu ni Mungu hiyo andiko. Ngoja, haisemi Yesu ni Mungu.
Haijasema hapa, sijaona mahali imeandikwa.
Mpe sasa, mpe. Baba, hiyo andiko yako imekuwa rejected.
Rejected.
Amesema haisemi Yesu ni Mungu.
Haya.
Huyu anasema hiyo andiko aliyotoa ni null and void, ni hot air. Haiko, haisemi vile unasema.
Yohana 14:8.
Umebadilisha sasa.
Haya, aya nyingine.
Hiyo nyingine sasa. Hii Yohana 1:18 imekuwa null and void, haiko.
14:8. Nalfa.
Haisemi Yesu ni Mungu.
Pengine hii itasema Yesu ni
Hebu hii sasa. Baba Eric, msikize, ametoa wengine.
10 Eric sikiza. Eric. Baba Eric, kwanza ungekaa huko. Eric, hebu kuja katikati hapa.
Eric hapo hebu.
Njoo hapa.
Eric huyu ametoa andiko lingine sasa.
Huyu jamaa anadandia simu yako.
Anasema
Hebu tulia hapo na wewe, macho ine.
aya, msomee.
Saa hii ametoa 14:8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nawe siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Naam.
Aliyeniona mimi
Sikiliza Eric, aliyeniona mimi.
amemwona Baba.
Hiyo ndo andiko ametoa, anasema aliyeniona mimi amemwona Baba, ndo andiko yake kuthibitisha Yesu ni Mungu. Mpe.
Sababu ya kumwambia hivyo kwa sababu Yesu alitoka kwa Baba.
Tulia kidogo.
Inamaanisha kwamba hakuna aliyemuona Baba.
Eric.
Ukiniona umemuona Baba kwa sababu mimi nimetumwa kutoka kwa Baba.
Kwa hivyo hiyo andiko haisemi, subiri.
Maandiko inasema hivyo.
Hiyo andiko haisemi Yesu ni Mungu.
Haisemi
Mpe. Hiyo pia imekuwa null void. Tafuta ingine.
Wewe hiyo yako haifanyi kazi.
Mpatie tena. Huyu anasema hii andiko yako ya Yohana 14:8 haisemi Yesu ni Mungu. Kwa hivyo hiyo pia sio evidence. Uko na ingine? Uko na ingine apart from this?
Sasa waja tumalizane naye Tito 2:9.
Tito 2:9. Huyu kila andiko akileta inakuwa rejected.
Haya. Sasa mpaka kwa Tito sasa.
Sasa baba, sikiza, hii ndio evidence ya mwisho.
Wacha tuone Tito.
Tito 2:13.
Amesema Tito 2:9.
Tito 2:13 anasema.
Hiyo ni yake. Ni ya yule huyu yake 2:9.
Unasema Tito ngapi? Msomee 2:9.
Tito 2:9
Aya, baba Eric,
2:9. Eric.
Bwana Eric.
Eric, walimu hawako huko.
Tulia. Eric, huyu ametoa Tito 2:9.
Walimu wako hapa. Nimepata Tito.
2:9, sikiliza hiyo.
Au ameruka sio ile. Oh, anataka 3:9.
3:9 msomee.
Inasema ye mambo ni ya lakini
Eric, sikiza vizuri, Tito 3:9.
Eric, hii unakanywa juu, hii inakukanya wewe.
Soma hiyo.
Wewe unasema Yesu si Mungu, shauri yako. Inasema lakini maswali ya upuzi,
Naam. Huyu sasa anasema maswali ya upuzi.
maswali ya upuzi
Unasikia Eric, unaitwa mpuzi ujue.
unaitwa wewe ni mpuzi.
Endelea.
Haya.
Huyu ndo ametoa andiko. Endelea.
Huyu ndio ametoa, anakuambia wewe ni mpuzi.
Huyu ndo ametoa, anakujibu wewe.
Anakuambia wewe ni mpuzi.
Endelea sasa.
Inasema lakini maswali ya upuzi
Maswali ya upuzi.
ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana.
Mpe. Mpatie huyu aliyetoa andiko.
Unamaanisha
Unamaanisha nini sasa hiyo?
inamaanisha kupingana mambo ya Yesu ni upuzi. Kwa hivyo Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, tuko na Mungu Baba, Mwana na Roho.
Kwa bila evidence hutaki hiyo maneno. Mpatie. Eric, unasikia maneno?
hapo na hapo sasa mimi nimekubaliana na yeye kwa sababu mimi ile andiko liliandikwa, kuna maandiko inasema msitoe wala kupinga neno la Mungu. Vile liliandikwa tulisoma hivyo na tuliamini hivyo.
Sasa kwa ufupi sasa sikiliza.
Kulingana vile ninaamini hivyo na yeye vile anaamini ni hivyo, hakuna kupingana, nimekubaliana na yeye.
Hebu tulia, tulia kidogo, tulia kidogo. Huyu bwana ulipambana na evidence, alete evidence Yesu ni Mungu. Akatoa Yohana 1:18 ukasema haisemi Yesu ni Mungu. Akatoa Yohana 14:8 Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Mungu. Wewe ukasema hii sio evidence. Alipoona unakataa evidence zake kwa sababu ni shallow, sio tangible, akasema hiyo maneno ni ya upuzi na sitaki. Unasikia hayo maneno? Ndo kawaida ya mtu anaamini imani isiyokuwa na maandiko, imani ambayo haitokani na maandiko anaitwa upuzi. Hii ni kufundishana, sio upuzi.
Sasa
Si mabishano. Sasa mimi nataka nikuambie ukweli sasa. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Yesu ni mwanadamu.
hapo sasa mimi nakataa kwa sababu mimi naenda vile andiko limesema. Yesu ni mwana wa Mungu.
Tulia, tulia, tulia.
Ile kitu maswali ndio nimeenda kwa imesema tusipingane, nirudi hapo kwa
Tulieni. Eric, tulia. Eric, tulia. Wakati nimesema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mwanadamu, ungeniambia nitoe evidence, sawa? Mimi hiyo ni maneno yangu.
kuitwa mwana wa Adamu ni kwa sababu alikuja akazaliwa kwa mwana wa Adamu, ndio maana akaitwa mwana wa Adamu.
Nisikize nimalize.
Nisikize nimalize. Wewe ni mwanadamu, Mungu ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu. Mungu sio mwanadamu.
Yesu akiwa ni mwanadamu, kwa hivyo yeye si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu lakini alizaliwa msindamu.
Sijasema ni mwana wa Mungu wala si kwa Mungu. Mimi nasema Yesu si Mungu kwa sababu ni mwanadamu. Nitoe andiko Yesu ni mwanadamu?
Yes, yes.
Yesu, nitoe andiko ni mwanadamu?
Yesu alizaliwa na mwanadamu, sio mwana.
Sijasema amezaliwa na nani. Mimi nasema Yesu ni mwanadamu. Nitoe andiko? Mimi kwa Biblia mimi nitoe?
Kwa Biblia ama kwa nini?
Wakristo nitoe nisitoe? Yesu ni mwanadamu, nitoe nisitoe? Tito 2:5 ndio napokea.
Hey! Mambo ya Tito, Timotheo 2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Natoa Timotheo 2:5. Sikilizeni sasa, sikilizeni, kwa sababu Mungu ni ngapi?
ni mmoja, mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mungu ni ngapi? Ehe. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
ni moja, mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Ni ngapi? Endelea. Ni nani? Anaitwa nani? Yesu. Kumbe mpatanishi kati ya binadamu na Mungu ni mtu mmoja, na huyo ni mwanadamu anaitwa Kristo Yesu.
Yesu
Mpe hii andiko Mungu anatupatia information kubwa sana. Anasema yeye ni ngapi? Yeye Mungu.
yeye ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Ni Yesu, ni yeye ni mmoja.
Ni moja. Huyo title yake ameitwa nani? Ameitwa nani?
Mpatanishi
Huyu mpatanishi Mungu anasema anaitwa nani?
ni Yesu Kristo,
Title yake?
mwanadamu.
Kumbe mpatanishi kati ya Mungu na binadamu si Mungu, subiri, si Mungu, si mwana wa Mungu, ni
Yesu. Yesu Kristo mwana wa Adamu.
nasema, rudia andiko, ati mwana wa Adamu.
Soma hapo.
Wacha kukataa, fungua yako ya Biblia, acha uone na macho yako.
Rudia. Mpatanishi kati ya Mungu na binadamu ni mwanadamu Kristo Yesu. Title yake mwanadamu, human being. He is not God, he is not son of God, he is not next to God, he is not father to God.
Nilikuwa nasoma open.
Soma hiyo.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja, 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 na mpatanishi kati ya Mungu ni wanadamu ni mmoja, mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu
Kwa sababu Mungu ni ngapi? Mungu ni ngapi? Endelea. Mpatanishi ni ngapi? Moja. Nani? Nani? Unaona sasa, kumbe Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mwanadamu.
damu.
Waislamu, takbir, takbir, short and clear.
Allahu Akbar. Sasa lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu
mnatafuta kuniua mimi mtu.
ambaye niliyoambia iliyo kweli, niliyoyasikia kwa Mungu,
Kumbe Yesu ni mtu, amesikia maneno kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yeye si Mungu, si mwanadamu, si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mwanadamu mtu.
Yeye ni mwanadamu.
Waislamu takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wakristo wameelewa.